Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Naitwa Yasinta Elias, ninaabudu katika kanisa la Golgotha Intercessor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuongelee habari ya utumwa. Kuna utumwa wa dhambi na utumwa wa Mungu. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haleluya. Kwa hiyo mtenda dhambi ni mtumwa kwenye ile dhambi, na dhambi iko upande wa shetani. Kwa hiyo kwa upande wa shetani hawa watu ni waasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, na kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini kadhalika walio kwa upande wa Mungu nao ni watumwa wa Mungu. Kwa nini ni watumwa wa Mungu? Ukiangalia katika nyaraka, Mtume Paulo anakuambia yeye ni mtumwa wa Mungu, ni mtume, ni mtumwa, maana ametumwa. Kwa ukiwa mtumwa wa Mungu unayo faida, ukiwa mtumwa wa shetani unayo hasara. Ingawa shetani naye anaona kwamba ukiwa mtumwa wake una faida. Una faida gani ukiwa mtumwa wa shetani? Shetani anakudanganya, shetani anakukosesha, shetani anakushawishi, shetani anakuelekeza kwenye dunia, shetani anakuelekeza kwenye anasa. Shetani anasema wewe ndio uko huru, kunywa unavyotaka, fanya uzinzi unavyotaka, lewa unavyotaka, fanya uhaini, fanya ugaidi. Unakuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa shetani. Na anakuambia ustarehe kweli kweli, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake kwa jinsi ya kibinadamu ni jela. Mtu wa Mungu, hebu jaribu kutafakari. Ni kama ambavyo mabinti wanakuambia kwamba kuolewa ni utumwa, kuolewa hakuna sifa, kuolewa ni ujinga, mimi napenda kuwa single mother. Lakini kumbuka kwamba huyu anayeona kwamba yuko huru, uhuru huo alionao ni wa kitambo tu, na ndio maana akibeba mimba inabidi atoe. Akikosa mwanaume anakuwa na huyu, anakuwa na huyu, anakuwa na huyu, kwa sababu yeye ni mtumwa wa dhambi, na anaona kwamba anasa ndio zitamsaidia. Anaona kwamba anasa, ulevi, uzinzi, uzurulaji, utembezi kwake ni starehe, lakini ni kupoteza muda. Siku zinakuja ambazo utakuwa mtu mzima, unahitaji msaada. Umekuwa mzee, huna watoto, huna chochote, ulistarehe kwenye dunia. Unaishia kujisifu tu kusema kwamba enzi zangu mimi, enzi zangu mimi. Ulikuwa mtumwa wa dhambi, na shetani anakuacha, anachukua vijana wengine. Kuna mtu mmoja alisema kwamba wazuri wanazaliwa kila siku, wazuri wanazaliwa kila siku. Dunia tuliyokuwa nayo sie miaka hiyo ya 75, 74 ilikuwa ni kawaida mtu kuazima nguo, lakini sasa hivi sijui kama kuna watu wanazima nguo, maana nguo ziko nyingi, kila mtu ana nguo. Zamani maisha yalikuwa magumu ya ajabu, na mwanamke ilikuwa ni lazima anaona kwamba akiolewa akiwa mke wa mtu ndio ataheshimika, mume wake atamtunza, atamsaidia. Lakini imefika mahali vijana sasa hivi na wenyewe wamekuwa wakitafuta maisha yao, wakitafuta fedha zao, wakistarehe kwa uhuru wao. Kwa hiyo wanaona kwamba kuolewa ni utumwa, lakini akiwa nje ya kuolewa yuko huru, haulizwi na mtu umerudi saa ngapi, haulizwi na mtu ulikuwa wapi. Mtu mwingine anakuambia kwamba mimi nazaa watoto wangu tu, sihitaji baba. Lakini je, inawezekana? Na tuwe watumwa wa Mungu, tusiwe watumwa wa dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini tukiwa na watumwa wa Mungu tutatakaswa. Mwili wetu utatakaswa, nafsi yetu itatakaswa, roho zetu zitatakaswa, na mwisho tutarithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiwa watumwa wa dhambi, Biblia inasema dhambi isitawale ndani yenu ipatikanayo na mauti. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi.
Na kama dhambi ni uasi, kwa nini ukubali kuwa muasi? Unamuasi Mungu. Hii dunia ni mali ya Mungu. Mungu ndiyo mmiliki mkuu. Shetani anakudanganya. Biblia inasema mwizi anakuja ili aibe na kuharibu. Shetani anatafuta kukuharibu ili akuponze uende jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakushauri kubali kuwa mtumwa wa Mungu. Warumi 6:16 inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mmejitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mmewekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mumeacha dhambi, mkawa watumwa wa haki, kwamba nitafanya haki, nitatenda haki, nitaitii haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia tena hapo mbele, Warumi 6:22 inasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na unapoitii kweli, wewe ni mtumwa wa ile kweli, kwa sababu utafuata masharti ya ile kweli. Utafuata masharti ya Mungu anayoyataka, utaitii ile kweli, utayafanya mapenzi ya Mungu, utaacha, utaogopa kwamba mimi hapana, sitajiingiza kwenye mambo ya uovu kwa sababu namtaka Bwana na nguvu zake. Mimi hapana, moyoni mwangu nitaliweka neno la Bwana, sitaki kutenda dhambi. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuwa tumekubali kuwa watumwa wa Mungu, tutafuata sheria za Mungu. Ndio maana nimeongelea mfano wa mtu ambaye ameolewa. Utafuata sheria za yule mume. Huwezi kulala kokote unakotaka kwa sababu una uhuru. Hapana, unakuwa chini ya sheria ya mumeo. Na tukishakombolewa tukawa watumwa wa Mungu, tunakuwa chini ya sheria ya utumwa wa Kristo. Kwenye dhambi tunakuwa tumeshaasi, tunamgeukia Mungu. Na tukiwa watumwa wa Mungu kwenye dhambi tunakuwa uadui, kwamba adui yetu ni shetani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tunampinga, tunamkataa na kazi zake, tunamkataa na hila zake, tunamkataa na mitego yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wake wa 15, maneno ya Mungu yanasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmekuwa rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba unakuwa kwenye dhambi, wewe ni mtumwa, kwa Mungu wewe unakuwa rafiki. Mwana Bwana atakuelekeza yote aliyoyapata kwa Baba. Na ukishakuwa mtumwa wa Mungu unayo faida, unatakaswa na mwisho wako ni uzima wa milele. Tuwe watumwa wa Mungu, tutumwe na Mungu, tuwe watumwa wapendwao, maana Bwana anatupenda, Bwana anatuwazia mema. Tujitahidi sana kuutafuta uso wa Bwana, tumtumikie yeye kwa mioyo yetu yote, tusiangalie dunia. Dunia inapita pamoja na anasa zake, dunia inapita pamoja na starehe zake, dunia inapita pamoja na maasi yake. Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema, akasema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ukiwa mtumwa wa Mungu, Mungu atakutia alama, hutapita kwenye madhara, utaishi maisha ya kufurahi na kumtukuza Bwana anayekuwazia mema. Na tuwe watumwa wa Mungu. Tukiwa watumwa wa Mungu tunayo faida. Mungu akubariki. Naitwa Yasinta Elias.